Niwashukuru wenzetu wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kiislamu ya Matemwe. Kwa hakika mimi leo nimefurahi sana. Nimefurahi sana kuona hili ambalo wanalisimamia. Kwanza kwa kuzaa fikra ya kuwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kiislamu, lakini kwa shughuli hizi zote ambazo wanazifanya. Tumekuwa na mawazo ya kwamba Uislamu na kutunza na kuchunga dini ni ya serikali, kuchunga malezi ni kazi ya serikali. Mtu anatoka mtoto wake hana nguo inayostahiki, lakini mwisho anakuja kuambia, jamani, serikali mbona hamfanyi hivi? Huyu ni mtoto wako, katoka nyumbani mwako. Kwa hivyo mlinzi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Kuipambania dini, jukumu la kwanza ni la kwetu sisi wenyewe Waislamu. Serikali ni ya wote. Serikali itatimiza jukumu lake la kulinda mila na desturi, lakini jukumu la kwanza ni la Waislamu wenyewe. Kwa hivyo mimi nishukuru sana sana kabisa kwamba wenzetu jumuiya hii wametuonesha njia. Huu ni mfano mkubwa, huu ni mfano mzuri sana. Niseme kwenye hizi changamoto za jumuiya, mimi kama nilivyoahidi kule ndani, naomba niwaahidi na hapa pia kwamba tutaendelea kushirikiana, kwa sababu jumuiya hii tunapenda iwe ni alama. Tumeambiwa kwamba inafanya kazi kubwa hata nje ya Zanzibar. Kwa hivyo tuiwezeshe ili iweze kuendeleza Uislamu ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Na inshallah Matemwe iwe ni chuo cha kuendeleza na watu kuja kusoma na kuangalia namna gani mila na desturi zetu zinalindwa.